Hakikisha unawekeza kwenye kesho yako. Yule Esau alikuwa ni mjinga au labda alidanganyika, akadanganywa na njaa, ikamfanya akatoa maisha yake yote kwa ajili ya kutibu njaa ya siku ile. Yakobo akawa na akili. Yakobo akawa na akili, akatoa chakula, akanunua maisha ya Esau yote. Walikuwa vijana, walikuwa vijana. Kijana mmoja anayeelewa na kijana mwingine asiyeelewa maana ya future. Vijana wao wanapuuza sana mambo ya jana, kwa hiyo tayari kufanya chochote sasa hivi kwa ajili ya sasa. Lakini katika kila jambo unalolifanya, fikiria sana kesho yako. Kwa sababu kwa mfano wewe una miaka labda 20, 17, wengine 16, bado sana, si ndio? Bado sana. Ndio maana yani kwa sababu miaka iliyobaki ni mingi. Unaonaje ukaganga njaa ya leo, alafu wewe kwa mfano na miaka 17 labda utaishi miaka 100 niseme for example, alafu miaka 83 yote ukawa umeiuza kwa njaa ya leo tu. Si ni kilio? Uwe makini. Nasema uwe nini? Makini na smart. Unajua maana ya smart? Uwe makini na smart. Smart maana yake unahakikisha kwamba vitu vyote vinaenda sawa sawa bila kuharibu kingine. Yaani ukifanya hiki akiharibu kile. Unafikiria kila jambo kabla ya kufanya maamuzi. Uwe systemic, systematic. System maana yake ni kwamba kitu kimoja hakiathiri kingine, ila kila kimoja kinafanya chenzake kwenda the right direction, kwenda mwelekeo sahihi. Sio kimoja kinaharibu hiki, ukigusa hiki unaharibu vingine vyote. Umekipenda hiki, umekipenda hiki unaking'ang'ana wakati kinaharibu vingine vyote, si ndio? Tuko pamoja? Kwa uwe tayari kugharamikia kesho yako kwa gharama yoyote iwe bora, kwa sababu usijitengenezee kujuta kesho. Don't do that. Usifanye hivyo. Mimi nataka ukifika kama una miaka 16, ukifika miaka 25 useme namshukuru Mungu, si ndio? Sio ndo naanza kulia. Ukiwa na miaka 30 useme namshukuru Mungu, na ikibidi shukuru watu waliokushauri, si ndio? Hata mimi nataka ukifika miaka kadhaa useme namshukuru yule baba, si ndio? Maana saa nyingine mimi huwa niko harsh, huwa nanyooka na mtu, basi usema sasa huyu baba mbona anatufatafata sana? Maana vijana hiyo ndio language wanasemaga, wanatufatafata sana. Mimi huwa napenda sana kuwafatafata vijana. Naenda namwambia wewe, hii si nzuri, hii si nzuri, hii si nzuri. Ni muhimu sana kujenga future yako. Kila jambo unalolifanya hakikisha jiulize linachangia vipi kwenye maisha yangu ya kesho. Haleluya. Sasa nimesema watu wananinenaje? Wananinenaje? Kwa sababu watu wananinenaje ina mchango mkubwa sana kwa kesho yako. Ina mchango mkubwa sana kwa kesho yako. Kumbuka, wanaobariki ni watu na wanaolaani ni watu. Haya mambo nimeyasema mara nyingi sana. Kwa hiyo haupaswi kupuuza watu wanakuonaje au wanakusemaje, si ndio? Haupaswi kupuuza kabisa. Kabisa. Na pia aina ya watu, kwa sababu unaweza ukapongezwa na kichaa. Ukutana na kichaa barabarani anakuambia wewe una akili sana. Ukutana na kichaa anakuambia una akili. Nenda rudi, nenda vaa nguo, maana huenda hujavaa nguo nzuri. Kichaa anakuambia una akili.
Nani ananielewa namaanisha nini hapo? Yaani ukitembea barabarani ukakutana na kichaa anakupongeza. Unajua kwenye Biblia Paulo alikataa kupongezwa na pepo. Mwanamke mmoja alikuwa kila siku anatokea anasema, nyie ni watumishi wa Mungu aliye hai. Akaja mara tatu. Naye Paulo akasema, wewe hauna credibility. Hauna ruhusa. Credibility nini hapo? Hauna sifa za kunijua mimi ni mtumishi wa Mungu. Paulo akasema hauna hiyo sifa. Paulo akasema mtoke mtu huyu. Kwa hata wewe pamoja na unanenwaje, unanenwaje na nani? Tunaelewana? Unanenwaje na nani? Sio unanenwaje tu, unanenwaje na nani? Na si ni sawa? Si ni sawa eh? Sio ukanenwa na watu wabaya wakakunena vizuri kwa kuwa unaendana nao. Kwa kuwa unaendana nao. Hapana. Unanenwaje na watu wema, si ndio? Hilo ndio la msingi zaidi. Kwa sababu wanaobariki ni watu na wanaolaani ni watu. Ni vizuri ukajitahidi kunenwa vyema na watu wenye uwezo wa kukusaidia, watu wenye msaada. Hicho ni kitu cha kuzingatia sana. Akuseme, yani akikusema hivi vizuri, anakusema vizuri, anakusema vizuri, ambaye ana uwezo wa kukushauri kitu, ana uwezo wa kuonyesha fursa zipo wapi, ana uwezo wa kukuambia nenda hivi, nenda hivi, akuseme vizuri. Ana uwezo wa kuambatana na wewe, si ndio? Ana uwezo wa kuambia rafiki yake kwamba huyu mtu, huyu bwana ni rafiki yangu, ni mtu mzuri sana, nini na nini. Yaani wewe haujisemei, unasemewa. Ndio unakutaga mtu umeitwa mahali hata hujaomba kazi, kuna mtu amekusemea, amekuta mahali mtu anasema jamani, tuna nafasi hapa, anasema mimi nina mtu, si ndio? Anasema mimi nina mtu. Sasa kwa nini anasema nina mtu? Anajiamini kwamba huyu mtu nikimleta hapa hawezi kuchafua jina langu pia. Tunaelewana? Lakini kama una taswira mbaya, ndio image. Kama una taswira mbaya kwenye jamii, hakuna mtu atakubali kukusemea vizuri sehemu zenye faida. Amen. Sasa hii mimi nimeipenda kwa sababu hata Yesu aliuliza watu wanamsemaje. Kitabu cha Marko 8:27 hadi 30. Marko 8:27 hadi 30. Marko 8:27 hadi 30. Yesu alisema, akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunisema mimi kuwa ni nani? Umeelewa hiyo swali eh? Mstari wa 28 anasema wakamjibu, Yohana Mbatizaji, Eliya na wengine mmojawapo wa manabii. Yesu hakuishia hapo, akauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Kwa mtu ameuliza, watu wananisema kwamba mimi ni nani, si ndio? Alafu akaja akauliza, na ninyi mnanisema mimi ni nani? Tafsiri yake ni nini? Hao walioulizwa wananisema ni nani, Ni jamii. Tunaelewana eh? Jamii. Lakini ninyi mnanisema mimi ni nani? Ni kama sasa kanisani. Ni kama sasa kanisani au kwenye praise team. Kwa hiyo ni lazima ndani na nje ujiridhishe wanakunena wewe ni nani, kwa sababu kote ina maana. Ndio maana Yesu baada ya kujua watu wanasema ni nani wa nje, akauliza ndani, akataka kujua ndani, je, wananisema mimi ni nani ndani? Kwa hiyo ndani na nje ni vizuri ukajiridhisha, watu wanakuonaje, watu wanakusemaje, sio tu nje, ndani pia, na sio tu ndani na nje pia. Tunaelewa? Kwa hiyo ndani. Kwa hiyo mtu anapokuwa anajenga taswira yake au image yake, usiwaambie watu maisha ya mtu anayejua ni Mungu. Ukiona mtu anasema usihukumu mtu kwa sababu hujai kuona wewe mtu amekuwa mbaya, watu wanasema usihukumu. Kwa nini hamjawahi kusikia? Mmewahi? Mtu anasema usihukumu, Mungu ndiye anayejua. Mungu anajuaje wakati tunaona? Si ndio? Yaani wewe unaniambia Mungu anajua wakati na mimi nimeshajua. Nimeshajua. Kwa hiyo ni vizuri kujiridhisha unanenwaje nje na ndani. Watu wa nje wanaweza wasipatie hasa wewe ni nani, kwa sababu hawajuagi majina. Ndio maana Yesu alimuita Yohana, wakamuita mmoja wapo wa nabii amefufuka, wakamuita Elia. Lakini Yesu naona alinyamaza kwa sababu angalau aliona hao watu angalau vile nilivyo hawajaenda nje ya mstari sana, wakaona wako mle mle. Ni kwamba tu hawajui ile hasa mimi ni nani, kwa sababu hawajakaa na mimi. Na ndani akauliza, nyie mnasema mimi ni nani? Kwa sababu sikiliza, kuna vile unafanya alafu kuna vile watu wanapata message yako. Simeelewa? Usifikiri nikipita hivi au ukipita hivi watu wanakutafsiri halisi kama unavyofikiri. Usifikiri ninapohubiri hivi watu wote wananitafsiri ilivyo. Kila mmoja kichwa chake kinamwambia mambo. Lakini angalau ukiuliza kichwa kinamwambiaje? Si ndio? Hata kama hajui exactly kwamba wewe ni nani, lakini angalau wale waliosoma hisabati kuna kitu kinaitwa deviation, standard deviation au variance. Standard deviation, yani kutoka kwenye ukweli deviation yake, yani unatoka nje kidogo, yani ile umbali kutoka ukweli wa kitu usiwe mbali sana, angalau wako mle mle, si ndio? Mle mle. Hiyo inakuonyesha kwamba angalau mwelekeo wangu sijapotea, na sijapoteza kusudi langu, kwa sababu Yesu alikuwa na kusudi. Iacheni hivyo hivyo, waache wale wanijue hivyo hivyo, na nyinyi mmejua vyema hivyo hivyo. Kwa ni vizuri sana kujua hiyo. Usipuuze watu wanakunenaje, kwa sababu hiyo ina maana kwako. Angalau wao wanakusema kwa kutokujua, lakini hakikisha image yako inasababisha unene namna fulani, useme namna fulani, taswira yako kwenye jamii ikusababishie useme namna fulani, sababu hao watu ndio wanabariki watu. Hapo ulipo ni watu walisababisha, unachofanya ni watu wanasababisha. Haleluya!
Kunenwa vizuri inarahisisha safari yako, hasa na watu sahihi. Narudia tena, kunenwa vizuri inarahisisha safari yako, hasa na watu sahihi. Utajikuta watu wale wanaokunena vizuri wamekupenda, na wakikupenda wanachangia kwenye kusukuma gurudumu lako kuelekea kwenye nini? Kuelekea kwenye hatima yako. Mfano, mimi ni mtumishi wa Mungu, nahitaji nijitahidi sana watu wajue mimi ni mtumishi wa Mungu na waninene hivyo, ili nisaidie mimi kufikia hatima yangu. Watu waseme wenyewe, yani waseme yule ni mtumishi wa Mungu, yule ni mtumishi wa Mungu. Na huwezi kulazimisha watu kusema kitu ambacho kichwa chao kinakataa. Ukiforce, utaforce, watasema, ukitoka wanasema yale wanayoyafahamu, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa utengeneze mazingira ambayo hata kama haupo watu wanakusema vile ambavyo sura yako inaonesha, sio? Shalom, shalom. Na watu bora, watu bora, wema, watu wema. Sasa ni nini cha kufanya ili kusemwa vizuri? Kijana, ni nini cha kufanya ili usemwe vizuri? Cha kwanza kabisa, cha kwanza kabisa, cha kwanza kabisa kabisa, okoka kwa kumaanisha kabisa. Okoka kwa kumaanisha kabisa. Yaani kila mtu akikuona aseme kweli huyu ameokoka. Usiache mashaka. Usiache mtu aseme huenda ameokoka, kwa sababu moyo wa mtu anaujua yeye. Usikaribishe hayo mazingira. Narudia tena, na hilo ndio eneo nyeti, najua ninapiga panapotakiwa. Okoka kwa kumaanisha kabisa kabisa. Mtu aliyeokoka kwa kumaanisha kabisa, watu huwa wanajua, na kama anajichanganya watu wanajua. Kama hawatajua itajitokeza mahali, halafu watu watakapojua kwamba huyu mtu tulikuwa tunajua ameokoka sana na ukawa wa mfano, halafu wakaja wakagundua ulikuwa hujaokoka kwa asili, utajiharibia sana. Hata siku unakuwa mkweli watu hawatajua. Narudia tena, okoka kwa kumaanisha. Narudia tena hii sentence. Siku watu wakaja kugundua kwamba tulikuwa tunafikiri fulani ameokoka, kikaja kikajitokeza kitu kile ambacho labda unafanyaga kwa siri yako, kikaja share, itakugharimu sana kurejesha tena imani kwako. Mnasikitika? Mnasikitika? Usisikitike, furahi. Tunaelewana? Itakugharimu sana kurudisha tena imani kwako. Watu wataanza kukaa na wewe kwa tahadhari, kwa sababu wanasema kama huyu mtu alikuwa anafanya haya mambo wakati tuko hivi, huyu mtu ni hatari sana. Yaani kama anaweza kufanya haya mambo akiwa wakati ule tunaenda hivi, kumbe alikuwa anafanya haya mambo, yaani huyu mtu ni hatari sana. Unashangaa, it will cost you to just bring it back. Na mara nyingine unaweza usirejeshe ile sura ya zamani, unaweza usiweze. Kwa hiyo jitahidi sana uokoke sana kwa kumaanisha, kwa sababu si mambo yanayoonekana tu yanayosababisha hatima ya mtu inakuwa nzuri. Yale mambo yasiyoonekana yana mchango mkubwa sana kwa maisha ya mtu kuendelea, kwa sababu vitu vina nguvu.
Vina nguvu ya kudrive maisha yako, si ndio? Vina nguvu ya kudrive maisha yako. Tuko pamoja? Vitu ndio maana mtu anaomba kwa siri mwenyewe, lakini akiomba kwa siri mwenyewe matokeo yake yanatokea hadharani, kwa sababu ile ni nguvu. Na mtu akilaaniwa hata kwa siri, hata kwa siri inajitokeza hadharani. Nakubaliana na mimi vijana? Na sitaki kijana alaaniwe, kwa sababu kijana anatakiwa abarikiwe, kwa sababu wakati wa ujana ndio wakati wa kutengeneza. Kama wewe ni mhubiri, wakati wa kijana ndio saa ya kujipanga sawa sawa. Unakuta ndio saa ya kujipanga sawa sawa. Unaomba mpaka Mungu anakuwa ananena na wewe wazi wazi ukiwa kijana. Maana unaomba sana, alafu unakuwa mwokovu sana. Na usiseme sijui nilizidiwa, sijui na nini, huo ni hakuna. Shinda. Shinda. Sio useme sijui ni mazingira sijui na nini. Ukiona mazingira mabaya kimbia. Tuko pamoja? Usijichanganye mahali ambapo mazingira yatakuja uanze kulia, nilizidiwa, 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 sijui ni nini, nikadanganyika, sijui na nini. Hapana. Ondoka. Usikae mahali penye mtego. Alafu kataa tamaa za ujanani zikikudrive, zikikuendesha. Zishinde. Tofauti ya wewe na kijana mwingine ni kwamba wewe unaweza kuutawala mwili wako, lakini vijana wenzako wengine hawawezi kutawala miili yao. Mwili ukitaka hivi anaenda, mwili ukitaka hivi anaenda, mwili ukitaka hivi anaenda. Tumeelewana? Naangalia chini, niangalieni mimi. Kama unaandika andika, alafu niangalie mimi. Na kupiga sindano, na kupiga sindano. Sikiliza, tofauti yako na vijana wengine ni kwamba wewe hauendi mwili wako unavyotaka, unaenda vile Mungu anavyotaka. Hata kama mwili unataka, unaulazimisha, unaambia mwili, sikia, mimi nimeokoka. Ukiona mahali utakuta mwili utakushinda, unaondoka. Ukiona mtu anakupeleka peleka kwenye matamaa ya mwili, kata naye mawasiliano, maana ina kosti sana sana. Haya, lakini nyinyi wanangu, najua mnanipenda. Kata, kimbia. Tukikuona unaambatana ambatana mahali yetu, unasema eti mimi ninaweza, eti ninaweza, nimeokoka. Unaenda kwenye matamaa tamaa huko unasema kwa jina la Yesu nimejaa roho. Haina roho, toka. Toka huko. Unasema nimejaa roho huko, unapita pita mitamaa tamaa huko na nini? Yaani, au kwenye kwaya huko. Kwenye kwaya kunaharibika pia. Nikawa namsikiliza nani, mchungaji mmoja anaitwa Mgogo, anaongeaga maneno makali makali, lakini nikaona tu anaongea ukweli. Anaongeaga maneno makali makali. Jihadharini hata kwenye kwaya au praise team. Sindano hiyo. Unacheka, unacheka mwanangu, cheka vizuri, hamna neno. Sindano. Jihadharini hata huko. Usitengeneze mazingira mabaya. Jihadharini. Kumbuka una safari ndefu. Jihadhari kila mahali. Ndio maana Yesu aliuliza wananisemaje na nyinyi mnaninenaje, ndani na nje. Kwa kila mahali weka tahadhari. Si ndio? Tuko pamoja? Kuna mahali unajua kabisa kwamba ndio kweli, lakini kweli humu kanisani wanakubeba beba tu, lakini kweli wanajua huyu mtu huyu hata mwenendo wake ni changamoto. Naangalia chini kwa sababu hamtaki kusikia haya, lakini laiti mngependa kusikia haya.
Yes. Kaeni vizuri ninyi kwa ninyi kwanza, alafu mkae vizuri na wa nje. Vijana, si sawa? Tuko pamoja? Weka mipaka ili kuepusha tamaa za ujanani. Weka mipaka. Oh. Msiseme tumejaa roho, au mnaenda kuomba, mnaenda kwenye maombi, halafu hamna mipaka, mpo mpo tu. No, weka mpaka wako, distance. Vijana wa kike kwa wa kiume, distance. Si ndio? Sio mtu labda anaanza kuona anasema hii kwaya namna gani? Sio kuvaa tu, mimi siongelea kuvaa tu. Sio sema ni ule mchungaji wa mavazi. Mimi naongelea the whole holistic, inaitwa holistic. The whole issue kwa ujumla wake wa maisha ya kijana ili asonge nini mbele. Usitengeneze mazingira watu wakasema wana mashaka na wewe. Uokoke. Soma Petro wa kwanza 2:11. Petro wa kwanza 2:11, nataka naona hapo nimekaa sana, sijui kwa nini. Petro wa kwanza 2:11. Petro wa kwanza 2:11. Alafu mstari wa 11 anasema, wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Kama wapitaji na wasafiri. Wewe una safari yako ya maisha, lakini inaweza kuathiriwa na tamaa za mwili zinazopingana na roho. Tunaelewana? Kumbuka, unaweza ukawa na miaka 17, una miaka 83 kama utafikisha 100. Kwa hiyo unasafiri kama msafiri. Ukikaa vibaya, safari yako inaingia doa. Na ninakwambia watu waliokuamini watakapoliona hilo doa, maana litajitokeza tu, utaondoa heshima yako kwao kabisa kabisa. Hata uirepee namna gani, itaondoka kabisa na itakuwa imekuathiri safari yako. Maana anasema wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri. Na wanini? Na wanini? Wewe ni msafiri, una safari ya miaka 100, si ndio? Una safari ya miaka 100. Sisemei ya kwenda mbinguni kwanza, hiyo tunayo, iko pale pale. Nasemea hii hapa kwanza katika maisha yako, safari ya miaka 100 unayo. Sasa epuka tamaa za mwili ili usiharibu safari yako, si ndio? Mungu akusaidie hilo naomba. Alafu kumbuka sana. Turuke hapo. La pili, kitu cha kufanya ili kusema vizuri, linda heshima yako. Usikubali kuchafuka, maana ina maana kwenye mafanikio yako. Linda heshima yako. Nukta. Usikubali kuchafuka, maana ina maana kwenye mafanikio yako. Linda heshima yako, usikubali kuchafuka, maana ina maana kwenye mafanikio yako. Hapo hiyo hiyo Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Linda heshima yako kwa gharama yoyote. Linda jina lako kwa gharama yoyote. Narudia tena. Linda heshima yako kwa gharama yoyote. Linda jina lako kwa gharama yoyote. Nilisema jina lako likichafuka ni vigumu sana kulisafisha tena. Narudia tena. Jina lako likichafuka ni vigumu sana kulisafisha tena.
Sema vizuri, kuna watu unakuta wanajisikia vizuri na wewe, kila wakitaka kwenda mahali wanatamani waende na wewe, lakini nakwambia siku jina linachafuka, siku jina linachafuka, mambo yanabadilika. Nasema uongo? Nasema uongo? Ehe. Kwa hiyo jitahidi kulinda jina lako lisichafuke, maana likichafuka ni ngumu kulirejesha tena usafi wake wa awali, lakini itakusumbua sana. Vinginevyo uamue kuwa mbaya, itakusumbua sana sana. Itakusumbua nini? Sana. Kwa mazingira yote uliopo, hakikisha unatengeneza jina lako. Tofauti ya wazungu na Waafrika, tena hasa wa Tanzania, ni kwamba wazungu wanapenda sana kujenga jina sana. Ndio maana ukienda kununua kitu cha mzungu, shati, hata shati tu, shati, kuna shati linauzwa shilingi 100,000 linalotengenezwa Italy, shati kama hili. Lakini wengine wanatengeneza mashati wanauza 20,000, si ndio? Lakini ukija ukilichomekea, ukinyanyua mkono kidogo, lile shati la 20,000 linachomoka. Lakini shati la mzungu hilo alilolitengeneza, kwa mfano, nasemea mfano, ni shati ukilivaa utaambia na mwingine, I see, shati hili, shati hili. Kwa hiyo wao wanasema potelea mbali, hata kama ni gharama, lakini liwe zuri. Lakini wa Afrika hawajali majina yao. Jina linajengwa kwa gharama. Kuta jina la mtu lina shine, amegharamia. Ndio maana ukichafua jina la mtu anakupeleka mahakamani, anakudai madai. Hujawahi kuona huyo mtu anadai bilioni 2 kwa kuchafuliwa jina? Hujawahi kuona? Hujawahi kusikia? Hujawahi kuona? Hujawahi kusikia basi. Wengine hamjasikia, someni mahabari. Mtu anasema amechafua jina langu na mdai shilingi bilioni 2 mahakamani. Na mahakama ikisema lipa, utalipa, kwa sababu usipokuwa nazo hizo hela watazitafuta mali zako wazipige mnada, alafu watoe hizo fedha wampe uliyemchafulia jina lake. Jina linajengwa kwa gharama. Ndio maana ukichafua hata huduma ya mtu itabidi yani mgombane sana, kwa sababu mpaka amefika hapo alipo ametumia gharama kubwa za kifedha na ya kujikana mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha unalinda heshima yako sana. Ukikuta matendo yatakuharibia heshima, yaache. Narudia tena, yawe ya siri au ya hadharani. Narudia tena, matendo yatakao kuharibia jina lako yaache, yawe ya siri au ya hadharani, kwa sababu ya siri yatajitokeza tu, na yatajitokeza na uharibifu mbaya sana. Ya hadharani yataanza pale pale kuchafua jina lako, kwamba mbona tunajua huyu mtu ni muimbaji, mambo gani haya tena? Mbona tunajua huyu mtu ni mhubiri, mbona tunajua ni nani, mambo gani haya tena? Yani inaanza pale pale ile ya hadharani. Lakini ile ya chini chini itakuja kujitokeza, alafu ni kama bomu, likijitokeza linalipuka, boom, linakuangamiza. Kwa hiyo jitahidi kulinda heshima yako na jina lako. La tatu, uwe mwaminifu ukipewa dhamana ya kitu chochote. Uwe mwaminifu ukipewa dhamana ya kitu chochote. Uwe mwaminifu ukipewa dhamana ya kitu chochote. Soma Mathayo 25:23. Kwanza ameanza kumpongeza bwana wake, akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Ukitaka upandishwe ngazi, hakikisha hiyo ngazi uliopo umekuwa mwaminifu sana. Uwe mwaminifu. Ukikabidhiwa kitu, kuwa mwaminifu. Hiyo ni silaha nzuri sana kwa kijana. Wengine mtaajiriwa au wengine mmeajiriwa. Utashangaa unakuwa bosi kabla ya watu uliowakuta kazini. Utashangaa kwa sababu kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia, alikuwa shuleni mwalimu wa kawaida, alafu kuna chakula cha shule. Yule mwenye shule kila wakati chakula kinaisha kabla ya wakati cha shule cha wanafunzi. Tena si kabla ya wakati, ni kinaisha, kinaisha tena, kinaisha tena. Yaani anashangaa ni nini kinatokea. Ni kama tu tanki ukiliweka mahali ukilijaza maji, kumbe lina kasehemu kanavuja, si ndio? Unashangaa hujafungulia maji lakini yameisha. Tanki umejaza la maji kama hivi hapa nje, alafu umefunga maji wiki nzima, alafu unakuja unakuta yako nusu. Hivyo ndivyo ilikuwa ikimtokea mwenye shule. Na mwenye shule anaonekana ni tajiri. Mwenye shule anaonekana ni tajiri. Lakini pamoja na kwamba anaonekana ni tajiri, maana huenda sisi ndio tunamuona au wao ndio walikuwa wanamuona. Sababu unajua usiangalie mtu ukasema ni tajiri, yeye mtu ndio anajifahamu mwenyewe. Ndio maana nasema alikuwa anaonekana ni tajiri. Lakini yule mwenye shule ikamuuma sana. Ikawa inamuuma, inampa mawazo kwamba uendeshaji wa hii shule ni gharama sana, kwa sababu chakula ninanunua kwa bei kubwa sana, kwa sababu kinaisha haraka, au watu wanakula sana, hao watoto wanakula sana, sijui ni nini, sijui kwa nini wanakula sana, sijui au ni nini, haelewi. Siku moja akampa bwana mmoja. Alipompa yule bwana, akashangaa chakula kimemaliza msimu. Akashangaa sana, akasema ni nini imetokea? Akasema ni kitu gani kimetokea? Imemaliza msimu. Na yule bwana aliniambia wakati anadhibiti ile mambo ile iliyokuwepo, anasema ilikuwa ni vita, kwa sababu wale waliozoea kunani kuchoropoa, jamaa alifunga. Kwa hiyo ikamgharimu kuchukiwa sana, lakini akajenga jina. Kuanzia wakati huo akawa ndiye anasimamia store, na yeye ndio anaulizwa mambo yote ya shule. Bado tu kufanya mkuu wa shule, na ninajua anaelekea huko. Uaminifu. Mtu huwa anafikiri nikiiba kidogo ndio nakuwa mjanja ili nipate maendeleo kwa haraka, lakini unajinyima fursa kubwa sana, kwa sababu unachoiba ni kidogo, lakini uaminifu ungekuweka juu ya yote. Narudia tena, unachoiba ni kidogo, lakini uaminifu ungekuweka juu ya yote. Kwa umejinyima kupata yote kutokana na uaminifu wako kutokuwepo. Uaminifu, hakikisha ni mwaminifu, lakini usiwe na tamaa ya kutajirika kwa haraka kwa njia isiyo halali. Usiwe na tamaa ya kutajirika kwa haraka kwa njia isiyo halali. Usiwe na tamaa ya kutajirika kwa haraka kwa njia isiyo halali. Tetea uaminifu wako kwa gharama zote.
Baadaye utawekwa juu ya vyote. Utasubiri kidogo tu, lakini kuna saa itafika, watasema kuna mtu fulani tunamuona anafaa, kuna mtu fulani tunamuona anafaa. Lakini kinyume chake utaishia kufukuzwa au kupelekwa hata mahakamani au kujizuia kupanda. Ukifikiri ndio unajenga, kumbe unabomoa. Kwa hiyo uwe mwaminifu sana, useme vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho kwa leo, kama unasoma, soma kwa bidii sana, na kama unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii na kwa ubora. Narudia tena, kama unasoma, soma kwa bidii sana, na kama unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii na kwa ubora. Fanya kazi kwa bidii na kwa ubora. Usifanye watu waliookoka waonekane ni watu wazembe. Mbona mmeangalia chini? Nyinyi ni wazembe au unaandika? Unaandika mwanangu? Ehe. Kama unasoma, soma kwa bidii sana. Kwa nini? Kwa sababu huwa tunaombea watu mahali pale ambapo juhudi zao zimeshindikana. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Maana yake ni kwamba mtu anatakiwa ajenge nyumba, lakini ajenge na Bwana. Anatakiwa alinde mji, lakini alinde na Bwana. Sasa ukilinda imeshindikana, ukijenga imeshindikana, ukisoma kwa bidii imeshindikana, ukiwa mwaminifu kwa bidii na kwa ubora imeshindikana. Unakuja kwenye maombi, tunafukuza mikosi, unaendelea kushaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakikisha unafanya bidii, usiwe mzigo. Mtu anasema nisimkwaze mtumishi wa Mungu. Unaona? Nisimkwaze mtumishi wa Mungu, ila tumbebe tu. Tumbebe tu. Yaani unabebwa. Usikubali kubebwa. Si ndio? Usikubali ukikaa mahali uwe asset. Nani anafahamu maana ya asset? Asset ni faida. Ni kitu cha faida kinacholeta faida, asset. Lakini kinyume chake kinaitwa liability. Ni kitu kinacholeta hasara. Sasa usiwe liability, uwe asset. Yaani kiasi kwamba siku haupo, watu wanaulizana tufanyeje? Hadi wananunua kama ni likizo, wananunua likizo yako, wanakulipa. Yaani unatakiwa upate kazi sana ya kupata nafasi ya kutoka hapo uende mahali, kwa sababu wewe ni wa muhimu sana. Narudia tena, ukiomba ruhusa inatakiwa upate kazi sana kuipata hiyo ruhusa, kwa sababu wewe pale ni wa muhimu sana, na ikiwezekana hata ukiwa huko ulikoenda bado wanakuuliza mambo. Tunaelewana? Kuna bosi wangu mmoja siku moja nikamwambia, yule bwana ameniambia kwamba huko kwake anakofanya kazi hawampi kazi, yupo tu ni kama yuko idle. Idle unajua maana yake ni kama yuko bure, hafanyi kazi.
Wangu akaniambia mtu kuwa hivi idle kwa Kiswahili chake ni nini? Kuwepo wepo, yaani upo kazini lakini haupo busy. Yaani upo tu, yaani unaweza ukakaa mpaka jioni hujapangiwa kazi yoyote. Chanzo cha mtu kuwa idle huwa anataka mwenyewe, na ukitaka uwe busy unataka mwenyewe. Inakuwaje? Bosi wako akikupa kazi, kuna wengine akipewa kazi ile siku ya kuwasilisha ile kazi anasema niliumwa. Yaani bosi wake anachanganyikiwa kwa sababu siku ile ndio siku ya kupresent, na yeye anapeleka kwa bosi wake, na ile ndio deadline. Alafu mtu anaambia niliumwa, na sio mara moja wala mbili. Wewe ni mtu wa maneno tu. Bwana atusaidie sana. Huyo mtu bosi wake hatampa kazi tena, maana anamwangusha, kwa sababu anaposhindwa kuperform inajireflect kwake, yani inajionyesha, yani yeye ndo anashindwa na yeye kufanya vizuri. Yani akishindwa kufanya vizuri huyu mtu aliye chini yake, inamsababisha na yeye aonekane afanye vizuri. Kwa hiyo hata kupa tena kazi, utabaki unanung'unika, utabaki unalalamika, mimi sijui, mimi nasema na nyinyi kwa sababu wengine mpo shule mtaenda kuajiriwa na wengine mnafanya kazi. Hakikisheni haya mambo mnayazingatia. Mimi nafahamu haya mambo mnayoyasema. Sasa fanya kazi kwa bidii, lakini hiyo ni moja. Hata kazi zako za binafsi zifanye kwa bidii sana, kwa bidii sana. Maana hiyo tumesema ni ile umeajiriwa, ambayo kwa kweli mtu ambaye ukimpa kazi anakuja ukija ukimwambia mwisho wa hii kazi ni Ijumaa, anakuletea Alhamisi, anasema boss, ile kazi nimeimaliza, hebu angalia kama nimefanya vizuri kabla ya siku ya kuwasilisha. Na mwingine, kuna wengine hata unakuja kumwambia kazi, anakuambia hiyo nilishafanya. Unakuta kila kazi unampa tu yeye, anakuwa yuko busy busy. Yule ambaye ajali unakuta yuko idle, anakuja anakaa anasoma internet tu, unakuta anajua habari zote za kwenye mitandao, kwa sababu amesoma kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtandao tu anasoma. Kwa nini? Kwa sababu hapewi kazi. Walimu inabidi, inawezekana nyinyi hampo hivyo, lakini hata walimu ukiwa na nini mzembe mzembe, utashangaa unaanza kuondolewa kwenye kufundisha. Asifundishe, mpeni kazi zingine za kuangalia, za kusimamia maua. Tunaelewana? Bidii yako itakusaidia sana. Shalom, tuko pamoja. Bidii yako itakusaidia sana. Kwa fanya bidii, na mwanafunzi soma kwa bidii. Soma nini? Soma kwa bidii. Kusoma kwa bidii inasaidia nini? Utawapunguzia mzigo wa wazazi wako. Yaani ni rahisi sana mtu aliyesoma kwa bidii akaperform vizuri, ni rahisi sana kumpeleka mahali kuliko yani anaulizwa amepata ngapi. Hata shuleni, hata kutafuta nafasi ya kusoma, si ndio? Ukienda kusoma mahali mtu anataka kwenda kufanya interview ya shule, aenda anauliza amepata ngapi. Hiyo ni moja ya kwanza, unaanza kumfikiria kwamba wasikilizaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii na usiruhusu wokovu ukadharauliwa. Haleluya. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapo.